Ala, ama nyinyi mnatakaje? Na pia tumekubaliana ya kwamba tunawapatia mbegu, tumewapatia mbegu tani 17,000 kufikia sasa, lakini gavana ameniambia hiyo tani 17,000 haitoshi, na sababu hiyo nimemwambia nitaenda kutafuta, tayari niko na soko mpya ya kuleta hiyo mbegu ya pamba, mbegu ya sunflower, mbegu ya ile mimea ingine yote nitapatia gavana huyu, atasambaza wakulima waanzie mahali pazuri. Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tushughulikie gharama ya maisha, lazima tushughulikie gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Busia, si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha na punguze gharama ya chakula na tushughulikie bei ya unga? Si tulikubaliana? Ndio hiyo mwaka niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa matatizo ya njaa ni kusaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Kwani nyinyi watu wa Busia mnafikiri ati unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa mahindi? Na mahindi inatoka kwa wakulima? Sasa wewe, kuna watu wengine wajinga wanafikiri ya kwamba unga inatoka kwa duka. Ati enda punguza gharama ya unga kwa duka. Utapunguza gharama ya unga kwa duka kwa njia gani? Sio ni upumbavu? Sikia my friend, ndio tumeteremsha ile bei ya mbolea kwa sababu tukisaidia mkulima azalishe chakula zaidi, chakula itafika hapa kwa wingi, ndio bei yake itashuka chini. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Ndio tumeteremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 saa hizi tumefikisha shilingi 2,500, na nimekubaliana na gavana wenu hii mbolea ikifika ipelekwe mpaka kwa wakulima kule mashinani. Ile ya Sio Port iende Sio Port, ile ya Amagoro iende Amagoro, ile ya Amukura iende Amukura, ile ya Nambale iende Nambale, ile ya kwenda Butula ifike Butula, ile ya Bumala iende Bumala. Ama namna gani? Na huyu gavana ni muungwana, amekubali hiyo story, tunafanya kazi na yeye. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio tunasaidia wakulima, na wakulima ni watu wa bidii sana. Wakulima wamefanya bidii, wametuzalishia chakula. Ile mahindi ya mwaka uliopita tulikuwa tumezalisha magunia milioni 44, lakini mwaka huu hao wakulima wetu kwa makadirio yetu wamefikisha magunia milioni 61, kwa sababu ni wa bidii. Mungu ametusaidia mvua na tumewapatia mbolea. Sisi tunaelewana? Hiyo ndio njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Ile maneno ingine ni upuzi. Ati kuna mtu anafikiria ya kwamba ati unaweza ukivaa sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itakushuka chini. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Busia, hata kama wewe ni shujaa namna gani, hata kama wewe ni hodari namna gani, hata kama wewe ni mganga ama mchawi, ati ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itashuka chini? Ah, bana. Hiyo ni upuzi ama ni upumbavu ama ni yote mbili? Anyway, sijui kama tumekubaliana bwana, tumeelewana. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba mbali na County Aggregation and Industrial Park tumekubaliana na gavana wenu, pia tunataka kujenga soko ingine 7 hapa Busia, si ndio? Mahali nimeshuka pale inaitwa Mundika. Hapo Mundika tumeweka pesa, tunataka kujenga soko ingine kubwa. Tunataka kujenga soko ingine kubwa hapa Amukura. Tunajenga soko ingine kubwa pale Amagoro. Tunajenga soko ingine kubwa kule Butula, mahali inaitwa Bumala, ya pale Bumala, na ingine kuna mahali inaitwa hapo, nimesahau jina yake. Sawa? Mnasema ingine tujenge wapi? Hapa Posta. Haya, wewe gavana, sasa hiyo ni amri ya raia, wewe utapanga na mimi vile tutafanya hiyo kazi. Na hizo soko zote, msikize vizuri, hizo soko zote tutahakikisha kwamba kuna cold room, tutahakikisha kwamba kuna storage, tutaingiza hata value addition kidogo huko. Ndio hiyo mazao yote tukikusanya tupeleke County Aggregation Industrial Park hapa, ndio tuweze kuexport produce ya kutoka Busia.
Mko tayari? Mko tayari? Watu wa Busia. Alafu jambo la nne, pale Nasewa pia, mbali na County Aggregation and Industrial Park, pale nimeweka pesa karibu bilioni 5 ingine ya kujenga special economic zone ya kwanza katika Western Kenya, hapa Nasewa, hapa Busia. Na hiyo mahali tunataka kupanga ajira ya vijana karibu 20,000 watakaofanya pale Nasewa. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari kwa hiyo mpango? Mko tayari? Tutashirikiana kwa hiyo maneno?